Katika kipindi cha Film Review leo tumekuletea moja kati ya picha hapa inajulikana kama Hard to Kill. Hard to Kill ni picha ya kusisimua ya Kimarekani ya mwaka 1990 iliongozwa na Bruce Mams, iliigizwa na Steven Seagal, pia na Kelly Labs alihusishwa katika movie hiyo, na pia mmoja kati ya wengine ni pamoja na William Sadler na Frederick Coffin. Picha hii ilitoka tarehe 9 Februari mwaka 1990, director akiwa ni Bruce Movers. Kama nilivyokujuza mle ndani katika picha hilo kuna Steven Seagal alicheza kama Mason Storm, kuna Kelly LeBlanc alicheza kama Andy Stewart, kuna Bonnie Barnes alicheza kama Felician Storm, kuna Zachariah Roma Class alicheza kama Mason Storm, Frederick Coffin alicheza kama Lieutenant Kevin O'Malley, pia kuna William Sadler alicheza kama Senator Venom Trent, kuna Chris Combs alicheza kama Richcom Max Quintero, pia kuna Andrew Bloch alicheza kama Captain Danny Harland. Ya mmoja kati ya waigizaji wazuri sana katika picha mbalimbali. Sasa tunapata kumuona Mason Storm, mmoja kati ya detective ambao wanajaribu kufanya uchunguzi mbalimbali kuweza kugundua muuaji anayefanya kisasi zaidi. Muona anafanya kisasi na ni muuaji ambaye anajaribu kufanya visasi mbalimbali. Muuaji huyu anatumia tu pistol yake, bunduki yake ndogo hii ambayo anajaribu kuua Hard to Kill. Vita yake inakuwa ni ngumu sana katika kujaribu kuua, ndio maana picha hili ikajulikana kama Hard to Kill. Hard to Kill. Yeah, basi kwa leo niseme sina ziada, nitaka kujuza kuhusiana haya hapa.